CCM oye! CCM oye! Kwenu na mambo mawili nataka nialete kwenu. La kwanza, naomba mtakapotuchagua msituchanganyie beti na gurunzi katikati, ili chama chetu kilete maendeleo kwa kasi inayotarajiwa. Tunachowaomba, chagueni diwani wa CCM, chagueni mbunge wa CCM, chagueni na rais wa Chama cha Mapinduzi. Mkibadilisha mmoja, maana yake ninyi wenyewe mnatengeneza utaratibu wa kuchelewesha maendeleo kwenye eneo lenu. Mimi naamini kwa werevu wa watu wa Shinyanga hakuna sababu ya kuchanganya kati ya mbunge, kati ya diwani na urais. Tunayo kila sababu ya kujivunia mafanikio haya, na mafanikio haya hakuna kingine cha kumlipa Dr. Samia Suluhu Hassan zaidi ya kumpa kura za kutosha kwa maslahi ya chama chetu, kwa maslahi ya taifa letu na kwa maslahi ya wananchi wetu. CCM oye! CCM oye! Na katika hili Dr. Samia amejipambanua na amejidhihirisha nini dhamira yake kwa Watanzania. Ameeleza pindipo wananchi wa Tanzania wakitupa ridhaa Chama cha Mapinduzi, tukipewa jukumu la kuunda serikali, tukishinda ndani ya siku 100, tayari rais wetu yapo mambo 12 ameahidi. Kwenye mambo haya 12 aliyoahidi, mimi nataka niseme moja kwa faida yenu. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Dr. Samia ameahidi kwamba endapo chama chetu kikishinda ndani ya siku 100 atahakikisha anatengeneza daraja la kurahisisha mahusiano na mawasiliano baina ya mwananchi na serikali yake. Madhumuni ya daraja hili sio mengine, ni kuhakikisha kwamba katika kipindi cha uongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi tunatengeneza daraja na kuondoa ukuta wa mawasiliano baina ya wananchi na serikali yao. Ili hili tunaamini serikali yetu ni serikali iliyoundwa na wanadamu, na wapo baadhi ya watendaji, wapo baadhi ya viongozi ambao wamekuwa na desturi na tabia ya uzembe. Lengo la kutengeneza daraja hili la mawasiliano ni kuhakikisha kwamba yale mambo ya uzembe, uzururaji, upotevu unaofanywa na baadhi ya watendaji ama viongozi ndani ya serikali lazima tuyatengenezee dawa ya kudumu. Kwa hiyo lengo la kutengeneza daraja hili ni kuhimiza na kuimarisha mawasiliano, kwamba mwananchi yoyote akiwa na tatizo aweze kufanya mawasiliano na watendaji wake ndani ya serikali yake, kwa kuamini kwamba jukumu la kiongozi ama mtendaji kwenye serikali ya CCM ni jukumu la kwenda kuwatumikia Watanzania na kupiga hatua mbele za maendeleo. Kwa hiyo kama kuna viongozi watakaoteuliwa ndani ya serikali ya CCM baada ya uchaguzi wa 2025, kama hawajajipanga wajue hawana nafasi ya kuendelea na uongozi ndani ya serikali ya CCM. Dhamira ya kufanya hivyo ni kuona kwamba pale panapolegalega katika kurahisisha safari ya maendeleo, lazima chama chetu kisimame thabiti kuona kwamba watumishi wetu, viongozi wetu wanarudi katika kutimiza lengo na madhumuni ya chama chetu kwenda kuwatumikia Watanzania. CCM oye! CCM oye! Mwisho, ninachowasihi na kuwaomba, endeleeni kutunza amani, endeleeni kutunza umoja na mshikamano. Kwa hakika hii ndiyo nguzo na chimbuko la ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.